Hai wa Tanzania, kama kawaida yangu kukutana na Watanzania mnaonitazama wengi sana wanajiuliza huyu mtu mbona jina hataji? Lakini utakapokuwa unanitafuta ndio pale mimi nitakutajia jina, lakini usijali. Maana umo umo tutafahamiana tu umo umo kwa kadi jinsi ambavyo mtu atakayependa hichi kitu. Lakini leo nataka niwavute kidogo na sehemu nyingine ambapo namna ya sadaka. Sijui sadaka ni nini? Watu wanatafakari sana kuhusiana na sadaka ni nini. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini kiandiko sadaka kama jinsi ambavyo mwanzoni walipokuwa katika Agano la Kale walikuwa kuna kusudi la utoaji wa sadaka, kama mfano vile mifugo na kila aina, labda fedha na mambo mengine mengine kama ya utoaji. Maana utoaji uko kila aina wa Agano la Kale. Ilikuwa lielezeki ni sadaka gani ambayo ukiitoa ndio, lakini kila mmoja alikuwa akitoa anaonekana yuko sawa. Lakini katika Agano Jipya lina namna yake ya utoaji katika sadaka, lenye limejitoa lenyewe ambaye ni Kristo Yesu. Sasa leo hii sisi tunaishi kama Agano la Kale, mfano lile la utoaji, sio ile Agano Jipya ambalo ni laku limejitoa lenyewe ambaye ni Kristo Yesu. Sasa niwasogeze kidogo kwa nini Agano la Kale lilikuwa linatoa sana, watu wanatoa. Watu walifika mara walikuwa na vyombo, walikuwa na kila namna ya vitu nyumbani, walikuwa na vitoa sana na walikuwa na kusudi kutoa, walikuwa wanatoa kwa sababu ya nini? Ya kuondolewa nini? Dhambi. Sasa leo hii wapendwa, tunahimizana sana, oh, toa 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 ndugu, toa ndugu, toa ndugu, toa nini? Atoe nini? Sasa mtu anasema toa toa. Leo imeonekana sadaka ni moja tu ndio unayoiona leo. Sadaka unayoona kila sehemu wanaokuwa wanaelekeza watu. Hela, hela, pesa, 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 pesa. Ndio maana napenda neno linavyosema watu wangu siku za mwisho watapenda fedha kuliko nani? Kuliko Mungu. Naweza kupata picha kwamba hapa kuna utata kidogo. Ndio maana inaleta utata. Leo imefika mara mtu asipokuwa na fedha maana yake ibadani usiingie. Kuwa makini hapo mpendwa. Ila Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Yaani point yangu ni hivi. Yaani point yangu ni hapa. Agano la Kale lilikuwa lina namna ya utoaji ambao walikuwa wanatoa vitu kama vile mifugo kama nilivyoelezea mwanzoni. Leo hii nimekuambia fedha ndio inayotengeneza kuwa ndo sadaka. Ukitoa mayai baba, lazima wauze ibadilike kuwa fedha. Ukitoa ng'ombe baba, lazima igeuzwe kuwa fedha. Ukitoa hata gari lazima ligeuzwe kuwa fedha. Lakini hilo hilo gari atakuwa anaendesha mtu mwingine, hilo hilo ng'ombe atakuwa anamchunga mtu mwingine. Lakini ni nini nataka niseme? Yesu ndiyo sadaka ya kweli. Ingawa najua wengi mtachukia ambao wale mnaosimama pale madhabahuni. Sikia, nitakula vya madhabahuni. Kwani wamekorozesha ule nini? Wamesema hivyo utakula vya madhabahuni. Unavifahamu vya madhabahuni? Vya madhabahuni ni hivi. Yaani utamjua Mungu wako aliyekutuma. Ndio anasema Yesu alisema usisumbukie utavaa nini, utakula nini. Nini maana yake? Ni hivi mpendwa uliyekuwepo hapo. Upo hapo unanitazama. Ni hivi. Asikuchanganye mtu. Sadaka ni Yesu Kristo, mwili wake alivyokuwa amejitoa. Hiyo ndio sadaka. Unaweza ukaingia kanisani kwa ujonge, kwa unyonge. Yaani mimi sijui inakueje. Sio inakueje, leo ndio nakupa ufahamu na ufahamuzi. Sadaka ni Yesu. Sehemu yoyote ya ibada ingia, asikuchanganye mtu. Ingia humo ndani, ingia. Kuna wimbo mmoja unafahamu, anasema hivi: zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Hapo mtu kashika 10,000 hapo. Kashika 10,000. Wakati imesha wimbo umeimba unasema ila roho yangu tu. Mtu kashika 10,000, kashika eti katika milioni moja kashika 100,000 eti ndo anaenda kutoa. Anaenda kutoa. Lakini wimbo unavyokuwa na wimbo tofauti na anachokifanya. Bibi neno lina, anaimba anasema ila roho yangu tu, wewe umeshika kuku. Ila roho yangu tu, umeshika mayai. Sasa wewe, je, mayai ndio roho? Eti hivi wewe unataka uniambie kwa hiyo huyo ng'ombe unemtoa ndio roho? Wimbo unaeleza vizuri. Eti nitamtolea Bwana kwa furaha.
Alichonipa yeye namrudishia. Sasa hujajua hata unamrudishia nini, hujaelekezwa, wewe ndio amekutafsisha hapo ni pesa, hapo ni hela. Weka, sikiliza wewe, utakauka my friend, nisikufiche. Utakauka, itafika mara itakuwa haina utofauti na mtu ambaye hana nini, hana maarifa. Nisikilize, nisikilize. Itakusaidia sana kwa sababu mimi nina kaneema fulani kadogo tu. Hako kaneema kadogo anasema hiyo punje ya haradali, Yesu mwenyewe alisema. Hako kakapunje kaharadali kana kuokoa. Ipo hivi. Ukienda mahali popote pa ibada, sawa ndugu yangu mpendwa, kumbuka anayekupenda ni Mungu tu. Mungu ndiye akutozi. Hana muda wa kutoza wewe kwa sababu alishajitoza yeye mwenyewe kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alikufa. Sawa eh? Alikupa amani. Mnipata Kiswahili? Hakukupa kitu kingine Yesu kwamba chukua kuku huyu kampeleke kule, nitolee mimi. Hiyo alikupa wewe ule. Unanipata Kiswahili? Kula, tabasamu. Kuna watu wengi ambao wanahitaji nani msaada. Ndio hiyo sadaka. Ndio maana hata Petro ukisoma katika mlango mzuri, Petro alikutana na mtu kilema, si ndio eh? Alikutana na mtu kilema pale katika mlango mzuri, akaombwa hela Petro. Bwana naomba pesa kama sadaka. Biblia ilivyoandika, alikuwa anaomba sadaka, sadaka. Kwa kumbe anatakiwa aombe sadaka, ni mtu ambaye kilema, mtu ambaye ni mhitaji, ndio anatakiwa aombe nini? Sadaka mpendwa. Sasa kilichotokea nini? Petro wakati anaombwa hela, alichojibu naelewa, alijibu hivi: sina fedha wala dhahabu, nicho nacho nicho nikupacho, inuka utembee. Ndio hicho tulichopewa. Sasa ni nini? Tukiongea hapa sasa hivi wanatuona wabaya, wanatuchukia, wanatamani hata tupige mawe, wanatamani hata turushie mate usoni. Yaani ndivyo alivyo. Yaani najua kabisa, maana najua sasa hivi watumishi wako wengi, lakini kwa mahubiri haya mtapungua sasa hivi. Mimi nakwambia sasa hivi mtapungua, ndio itaonekana mtumishi wa kweli ni nani na mtumishi wa uongo ni nani. Kama ni mimi nitapotelea huko huko, kama ni wewe nawe utapotelea huko huko. Ila maswali nitakayoulizwa nitajibu, wala mna tatizo, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Sikiliza hata Yesu alivyowachukua wanafunzi wake, si ndio? Mfano pale ambapo Yesu alivyowachukua wanafunzi wake kwenda kufanyaje? Wakahubiri Injili. Injili walikuwa wanaenda kuhubiri ni Injili ya Yesu, kwa sababu Yesu ndio sadaka pekee. Wala hakuna sadaka nyingine yoyote ambayo ukitoa inamgusa Mungu. Ila ukiwa na Yesu, hiyo ndio sadaka nini? Ya pekee. Kwa hiyo ukiwa nayo hiyo, ingia nayo, toka nayo, ndio usiingie nyumbani mwa Bwana mikono nini? Mitupu. Sasa mtu umekaa unatikiswa kama ganda ya kiberiti. Yaani unatikiswa tu tikiti tikiti. Yaani unakuwa kama una degedege hivi. Uwe na msimamo. Unasikia, uwe na msimamo na uwe unaeleweka kwamba unapokuwa sehemu ya ibada, jua Mungu wako ni mkubwa kuliko kitu chochote. Asikutikise mtu kwa suti zake, asikutikise mtu. Imefika mara ndaa zimelika. Alafu hata hujui. Badala wewe upewe ndala, alafu unaenda kule unasema hey, acha ujinga. Eti mimi nitamlinda mtumishi wangu. Sikiliza wewe, kuna watu ambao ni wahitaji. Nikupe siri, umewapita watu wangapi? Ndio hiyo sadaka ninayokutajia sasa. Je, uliwahi kutoa hiyo? Sasa kama hujai kutoa hiyo sadaka, ndio leo nakuelekeza hiyo sadaka unatakiwa ndio uwe ya kutoa. Kama mfano ukimkuta mtu kipofu, si kiziwi na mtu wa namna yote kilema huko, nenda kampe hiyo unachotaka. Kama ni boga kampe, kama shilingi 10,000 nenda kampe, kama kuna kitu chochote ambacho umewiwa, hata kama mbuzi wewe kampelekee, kwa sababu huyo ukimfanyia huyo umemfanyia Mungu. Nini nani niseme? Tunaibishana, tuongeage tu ukweli. Leo imefika mara watumishi huko wengi wengi, kila kona kanisa, kila kona kanisa, na kila kanisa sasa hivi linataka njuruku, njuruku hizi. Linataka hizi. Haliwezi kafunguliwa kanisa sasa hivi bila njuruku. Njuruku bwana ndio mpango mzima. Utakaa pale nakwambia hata uelewi ibada inaendeje. Leo utakuta utakaa kapu la kwanza mbele hiyo. Linaitwa shukrani hilo. Kapu la pili sadaka kinabii. Kapu la tatu sadaka ya upendo. Kapu la nne, yani imefika mara hata la patina. Bado la nini sadaka lingine linaitwa patina. Yaani inamaanisha kumbe lina yani sadaka yenyewe unaona haina kwa iliwekeleweki, haiko hata katika mfumo. Unaona hazielewekeleweki. Imefika mara mtu mwingine anasema hii ni sadaka ya hiari, hii hapa ya hiari. Yaani umetoa mara tano. Umefika umekaa kwenye kiti, kichwa kinawaka moto, kinawaka moto. Utafikiri injini imetoka Dar es Salaam gari. Hivi maarifa umekaa unaanza kutafakari. Leo nimekuja na shilingi 600,000 imekatika ufu. Unaanza kumtafakari Mungu. Hivi Mungu utanibariki lini? Wewe si umetoa ukadhania utabarikiwa, subiri baraka. Lakini sisi tunajua kubaraka zetu tunazipata kwa Yesu, kwa sababu Yesu yeye alitupa ufahamu na nini? Na maarifa. Haya, angalia sasa umekaa kwenye kiti hapo unaanza kutafakari. Unatamani mkunje hata mtumishi, uongo mwanangu. Unatamani hata mkunje aliko da leo nifilisi kishezi. Sasa sikiliza. Siku moja wewe nenda akamwambia bwana mtumishi samahani, mimi mwenzako leo nimekwama. Zile sadaka nilizokuwa natoa, sawa mtoto wangu mimi Shule kidogo mambo yamekaa vibaya, utasikia subiri kae kamati. Lakini ulipoipeleka kamati haikuwepo. Ulipeka kwa mkono wako mwenyewe. Pa, wakati wimbo unaimba namtolea Bwana kwa furaha. Haya ukatoa my friend. Kumbe hujui cha kutoa nini? Kipo kilichojitoa ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo Bwana anajivunia. Wasijivunie kitu kingine. Kwa hata wewe ukienda ibadani, sawa my friend, sikufichi. Uenda ibadani lakini ukweli uliopo ni huo. Na Mungu akusaidie sana. Sadaka ni Bwana Yesu. Amina.